Na siku hiyo, siku ya Jumamosi nilipandisha kuni zangu kuuza. Napopitisha kuni zangu kuuza, jamaa akatuita. Tulikuwa watu wawili na marehemu. Akasema njooni, leteni hizi kuni hapa hata mnazitaka. Nikamwambia sawa, nikapeleka kuni pale na jamaa wangu. Kupeleka kuni hapo, akasema wekeni hapo chini. Tukaziweka chini. Tukaongea bei. Nikamwambia hizi shilingi ngapi? Nikamwambia 7,000. Nikamwambia sawa. Na wewe mwenzako 2,000. Sawa? Haya. Tupe hela sasa tuende. Akasema ngoja nipigie mama simu alete nini? Alete hela. Kidogo tu hapo tunaona pikipiki moja imekuja. Haya. Akasema tulieni, mama analeta pesa. Kidogo pikipiki ya tatu ndio imekuja na mke wake. Basi tupe, mke wako sio amekuja? Ambaye tupe hela, sisi tuende zetu. Akasema a, kwanza na wadai nyinyi ni wahalifu wangu. Ambaye wahalifu wa nini? Wahalifu ni hizi kuni au nini? Tupe hela yetu ya kuni tuondoke. Ndio akaanza kumkunja huyo jamaa marehemu. Kumkunja na kumpiga. Nikamwambia unampigia nini? Akasema nyinyi mliiba nondo zangu mwezi wa tatu, mwezi wa 4. Lini? Si hala tuna hata hatujauza hata nondo. Ndio akaanza kutupiga hapo sasa. Kutupiga, kutupiga, kutufunga mashati. Kupiga kwa huyo jamaa, huyo jamaa alimuuzia pale akasema wapelekeni wapi? Mpeleke kwa nani? Kwa mwenyekiti wa kijiji, wa kitongoji, wa kijiji nani? Kwa mtendaji. Haya. Tukaondoka hapo kwenye pikipiki. Kwa mtendaji hayupo. Tukajua tunapeleka wapi? Polisi. Kufika hapo kwake tukateremshwa. Kuteremshwa ni tunaanza kufungwa mashati na kupigwa na kuchoma moto na kijinga. Unaona? Askari mmoja alikuwa hapo akawaambia, kwa nini mnawapiga? Hatubia nondo. Ziko wapi nondo? Hamna, hatuna hata nondo. Haya. Ambia wapeleka polisi kama unawahisi kama wamekuibia. Haya. Hapo hapo tukaondoka. Tukafungwa mashati hivyo hivyo. Tukapitishwa kama tunaelekea wapi stand. Kumbe tunateremshwa kwenye kichaka huko, ni kuvunja mafimbo, ni kupigwa, kupigwa, kupigwa na hao watu wanne. Ambia nini? Hatupigie nini? Unaona hiyo? Jamaa kwanza, huyo jamaa anasema aliibiwa nondo. Akasema kwanza na namba ya fulani hapa. Ambia mpigie sasa. Akampigia huyo Ijumaa. Akamwambia nasikia nondo ya jamaa ameleta kwako si mwezi wa 4. Akamwambia kama ni wao acha nao. Tatizo liko wapi? Msije mkawapiga, msije mkawaua. Jumapili kuja nyumbani ndio huyo jamaa akafariki. Ndio polisi akaja wakamchukua marehemu wakamleta huko.
Mimi nashindwa kumshika sababu.
Kwa majina yangu naitwa Happiness Basil. Ni mtoto wa pili na wa kike wa marehemu. Kiukweli swala hili limekuwa ni la ghafla sana kwetu kama familia, na tumelipokea kwa manunguniko na majonzi kiasi cha kwamba tunaona kabisa baba yetu hakutendewa haki, haikuwa haki kwa kile ambacho kimefanyika. Kwa taarifa ambazo tumezipata baada ya tukio hili kutokea ni kwamba mzee alipigwa na watu walioamua kuwavamia na kuwapiga, kitu ambacho hakiko sawa. Mimi natambua hakuna mtu mwenye mamlaka ya kujichukulia sheria mkononi, hakuna mtu anayeruhusiwa kuweza kufanya lolote juu ya mtu yeyote. Kila mtu ana haki ya kuishi. This was very unfair to my father. This was very unfair. It was very unfair and it's so painful to the family and all people in the society. Yaani naamini kabisa watu wote kwenye jamii hakuna mtu ambaye anabariki swala hili. Ombi langu kwa polisi, ombi langu kwa vyombo vya sheria, nina imani kwamba sheria itachukua mkondo wake. Ninaamini kwamba sheria itafuata utaratibu wake, na naamini kwamba polisi watafanya yale yaliyo majukumu yao. Sisi kama familia hatutoliacha swala hili lipite, na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu, this will not pass, it has to be paid. Kila aliyefanya hili, kila aliyeshiriki ni lazima alipe. Kwa hiyo maombi yangu mimi kwa serikali, maombi yangu mimi kwa polisi wenye mamlaka, najua hii ni police case na sisi tumepokea, tumekubali, limeshatokea, hatuwezi tena kujibu kwa kuchukua sheria mkononi, lakini naomba polisi wachukue sheria mkononi. Hayo tu, I have nothing to say.
Ni kaka yake na huyu marehemu Florence Bazili Mallya, kwa maana kwamba Florence marehemu ni mtoto wa babangu mkubwa. Ilikuwa ni siku ya Jumapili muda wa jioni jioni, nilipopigiwa simu na jirani Ambaye pia ni jirani wa pale nyumbani, na kunieleza yaliyotokea kwamba bwana mdogo huyu alikuwa ametuhumiwa na mwenzake anayeitwa Moi kwa kosa la kwamba wametuhumiwa kwa kwamba wameiba. Na baada ya kunieleza hayo, aliniambia kwamba walikamatwa na wakapigwa na raia au watu, na baada ya kuwapiga waliwapeleka polisi, na kule polisi walifikishwa kule siku ya Jumamosi usiku jioni, na Jumapili alienda kaka yake na Moi kwenda kuwapelekea chai asubuhi, na walipofika alipewa ruhusa na polisi ya kuwadhamini na warudi nyumbani. Kwa hivyo alivyo wadhamini na kuja naye nyumbani na kuja nao nyumbani, mdogo wangu alipofika nyumbani tu, sababu alikuwa amezidiwa sana nafikiri kwa kipigo, alipofika tu nyumbani alifariki dunia.
Huyo ambaye sasa ni marehemu mwenzake walikwenda kuiba nondo. Walipoiba nondo ambazo nyumba ilikuwa imepiga ilikuwa nondo 8, wakafurumushwa, yeye akakamatwa, akawa amepigwa, akaletwa akiwa mgonjwa. Kwa hiyo akapelekwa hospitali kama mtuhumiwa, baadaye akadhaminiwa, kwa sababu sasa tunajua huwezi kukaa na mtu ambaye ni mgonjwa. Ila na yeye amefunguliwa, akawa amefunguliwa shambulio kwa sababu si mtu unatakiwa, unajua kujichukulia sheria mkononi, si umeelewa? Baadaye yule mtu akafariki. Tumekamata watuhumiwa wawili kuhusiana na hilo tukio, na postmortem ilishafanyika, ikaonekana amevunjika mbavu, alishakabidhiwa ndugu.